Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Abubakar Jackton Nyerere, ndiye katibu wa msikiti wa Butiama ambao ni Masjid Rahmani Butiama. Nimeamua kuzungumza kwenye presi hii kwa sababu ya tamko ambalo limetoka hivi karibuni majuzi ya katibu wa BAKWATA Taifa ambalo lilikuwa linazungumza kwamba msikiti wa Butiama ni msikiti mali ya BAKWATA, na akatoa agizo kwamba waandike hapo juu kwamba ni mali ya BAKWATA. Sasa leo nimelazimika kuja kuzungumza haya mbele yenu waandishi wa habari, ni kupinga tamko hilo. Sisi tunaamini kwamba katibu, viongozi wa wilaya ya Butiama wa BAKWATA pamoja na kata na mkoa huenda hawakumpa taarifa iliyo nzuri kunako historia ya msikiti wa Butiama. Huu msikiti umekuwa siku nyingi una migogoro migogoro, lakini migogoro ambayo inasababishwa hasa na viongozi ambao sio weledi sana wa wilaya pamoja na kata hapa Butiama. Nitazungumza kwa ufupi, ni kwamba baraza letu la BAKWATA ambalo ni Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA ni baraza ambalo tunaliheshimu, baraza ambalo limetulea, baraza ambalo limelea taasisi nyingi sana Uislamu kwa ujumla, tunaliheshimu sana. Lakini vile vile kuna taasisi zingine kama Baraza Kuu la Jumuiya za Kiislamu na Taasisi Tanzania ambayo ni baraza kuu, na lenyewe ni baraza ambalo tunaheshimu vizuri na viongozi wake. Lakini kuna utaratibu ambao Waislamu wamejiwekea, lakini sheria ya nchi inaruhusu hizo taratibu kuweza kutumika. Na taasisi yoyote ambayo inamiliki kitu kisheria basi lazima iheshimiwe na ifuate utaratibu wa sheria ya nchi. Leo nimelazimika kuja kuzungumza hapa. Nitazungumza kwa ufupi sana, ingawa historia ni ndefu kidogo, lakini kupinga hasa tamko hili la kwamba msikiti wa Butiama ni mali ya BAKWATA. Hapana, tunasema hivyo kwa niaba ya Waislamu wote ambao tunapinga hili. Waislamu katika msikiti huu toka mwaka 2015 tulijiunga rasmi Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, kwa ufupi Baraza Kuu, tukawa chini yao, na huu msikiti wao ndo hasa wasimamizi wetu wakuu na si BAKWATA. BAKWATA washirikiana katika masuala ya kiibada, ibada zote wafanya pamoja, lakini katika umiliki wamekuja kuhodhi na kutaka sasa kujimilikisha mali yote ya msikiti, yaani kuanzia msikiti mpaka chochote kilichoko ndani wanataka kujimilikisha, halikuwa ni kinyume cha sheria. Nitatoa uthibitisho. Hizi nyaraka zote mlizoziona hapa, sisi ndo wenye kuwa na hati mbalimbali, kuanzia ujenzi wa msikiti, hati yake tunayo ya kiwanja cha msikiti, lakini vile vile na uthibitisho wa kijiji kwamba sisi ndo wenye mali hii, wasimamizi wakuu. Sasa BAKWATA wamekuja hapa rasmi zaidi kwa barua yao ambayo nitaitoa hapa, ni mwaka 2014, kwa barua yao ambayo nitaisoma hapa, ambayo katibu wa BAKWATA alituandikia kipindi hicho. Katibu anaitwa Bwana Azizi Magambo Kimena.
Ambaye alituandikia barua katibu wa BAKWATA wilaya baada ya kuwa wilaya imechaguliwa Butiama kwa wilaya. Hiyo barua iko hapa. Hii barua naionyesha wazi kabisa, na kama mwandishi ataniruhusu niisome, naweza kuisoma. Hii barua inasema: Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ofisi ya BAKWATA wilaya ya Butiama, SLP 13 Butiama, tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2014. Kumbukumbu hiyo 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 hiyo, kamati ya msikiti Butiama. Hii barua imeandikiwa kamati ya msikiti Butiama. SLP 13 Butiama. Asalamu alaikum, yahusu maombi ya kupewa ofisi ya BAKWATA wilaya ya Butiama. Kamati ya msikiti husikeni na kichwa cha habari hapo juu kinaieleza husika kuhusu ombi la ofisi ya BAKWATA wilaya mpya ya Butiama kwa ajili ya kufanyia shughuli za kila siku za wilaya kwa muda wa miaka 5. Wilaya itakuwa imeshajaliwa kupata ofisi zake. Tunatumaini maombi haya ya muhimu yatatekelezwa kwa muda mwafaka. Wabillahi taufiki. Aliandika barua hii ni Mohamed K Nyonga, katibu BAKWATA wilaya ya Butiama, ambayo alituandikia Butiama mwaka elfu. Kwa hiyo anathibitisha kwamba hii mali si ya kwao, bali wenye nayo wapo, ndio maana akaja kutuomba. Maana kama ni kitu chako wewe huwezi kuomba kwa barua hii. Sisi kama Waislamu wote wa Butiama katika msikiti huu ambao tumejiunga katika Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, yani Baraza Kuu, tunapinga kwa kauli moja kwamba tamko la katibu mkuu wa taifa BAKWATA tunalikataa kwamba sio la ukweli. Msikiti huu uko chini ya Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania na sio msikiti mali ya BAKWATA.